Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV Habari. Mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela leo amefanya ziara ya kata Iwambi na kutoa msaada wa kutoa mbao za kupaulia madarasa ambayo awali naibu spika Daktari Tulia Ackson alitoa msaada wa mabati na saruji. Pamoja na hayo, viongozi wawili wa CHADEMA ambao ni wajumbe wa serikali ya mtaa wa Kandete kata Iwambi Mbeya walivutiwa na kasi ya maendeleo inayofanywa na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela na Daktari Tulia Ackson na kuamua kujivua uongozi na wanachama wa chama cha CHADEMA. Wakizungumza mbele umati mkubwa na wananchi waliojitokeza kupokea msaada kutoka kwa mdau wa maendeleo, pamoja na hayo wamesema wameamua kumfuata diwani wao kwa ajili ya maendeleo. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Nilimpata mdau wa maendeleo Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Tulia Ackson, lakini chama changu kilikuja tofauti. Ni kwa nini nimempokea mgeni huyo, hivyo kupelekea patiwa kusudio la kufukuzwa na nikafukuzwa ndani ya chama cha CHADEMA, na mimi kupelekea kujiuzuru kuwa diwani wa kata hii ya Iwambi. Lakini mbali na hilo, wapo wananchi au wapo wajumbe wa serikali ya mtaa wa Kandete ambao nao pia waniunga mkono diwani wao na wameamua kwa moyo wa dhati na kujiuzuru uongozi ndani ya serikali ya mtaa na kuunga jitihada za maendeleo ndani ya kata hii.
Kwa jina naitwa Agnesi Doni Mwashitete, ni mjumbe kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, lakini kwa sasa hivi ninatangaza kwamba nimejiuzuru na chama hicho na si mjumbe tena.
Kwa jina naitwa Edina Asumwise Kabuje. Mimi ni mjumbe wa serikali za mitaa Kandete. Na mimi ni mpenda maendeleo, namfuata diwani wetu waliyemteua, yani waliyemtenga. Mimi napenda maendeleo, nimeshajiuzuru chama cha CHADEMA, nafuata CCM.
Sasa leo nilipata short notes. Kwanza niliposikia mtu amefukuzwa kwa sababu ya maendeleo, nilisikitika sana. Maendeleo hayapigiwi kelele. Maendeleo ni utaratibu. Mnapenda walimu wetu wafundishe alafu mwambie hawafaulishi. Kwa nawaomba sana wananchi wa Iwambi, endeleeni kufanya kazi kwa kuijenga Tanzania, endeleeni kufanya kazi kwa kuijenga Mbeya yetu. Hii Mbeya imechelewa sana, imechelewa mno. Sasa lazima tukimbie, lazima tufanye nini? Lazima tuende mchaka mchaka. Nawapongeza wadau wote, na hasa nimpongeze Dr. Tulia Ackson kwa kuona swala hili, na naomba niwaambie yule dada ana moyo wa pekee, na endeleeni kumwombea kwa sababu mimi ni mdau, nimetembea mara nyingi sana, nimezurura na nikiwa nikiambatana naye. Unajua swala la kuwa kiongozi ni swala lingine, lakini swala la kutoa ni swala lingine. Kwa wana Iwambi tunajifunza jambo hapa kwamba Iwambi na Mbeya itajengwa na wana Mbeya wenyewe. Tushangilie basi Dr. Tulia. Mimi naunga mkono kwa wadau wanaoweza kuwasaidia wanyonge. Watoto wengi ambao tunao wazazi wao walikuwa kama wazazi wangu mimi. Watoto wa wanyonge, wa mama ntilie, watoto wa machinga, tunavyosaidia huku tumewasaidia machinga wenzetu kule barabarani. Tunavyosaidia huku tumewasaidia mama ntilie wenzetu kule barabarani. Lakini moja au kwa yote, Rais Magufuli anatoa elimu bure. Leo fursa tumepata, watoto ni wengi, ni kwa sababu Rais Magufuli amefuta karo mashuleni. Hii ni fursa ya pekee kwa kiongozi ambaye anafahamu nini anafanya kwenye eneo lake. Kwa hiyo niwapongeze viongozi ambao mko tayari hata kwa kuumia mioyo yenu, lakini kutetea maendeleo. Na mimi nawaahidi kwenye uhai wangu, mimi ni mtu wa maendeleo. Nitashirikiana kila siku na nyinyi wapenda maendeleo. Na niwaombe muendelee kumwombea rais wetu Rais John Pombe Magufuli ili maendeleo yaje kwa kasi, kwa sababu afya yake na uwepo wake tunafaidika sana Tanzania. Kwa niwaombe tena kwa mara nyingine, nafahamu watu wamewaomba, na mimi niwaombe msugue goti kumwombea rais wetu afya njema, kwa sababu sisi ambao tunazunguka kwenye maendeleo, naamini ninachoongea ni sahihi. Kwa naamini sote tuungane na Mheshimiwa Rais kuleta maendeleo bila kujali muda, saa Wakati vyeo vyetu wala familia zetu. Hawa watoto ni wa wanyonge, na hawa ndio taifa la kesho, na hawa ndio viongozi wetu wa kesho, ndio walimu wetu wa kesho, ndio walimu wetu na ndio marais wetu wa kesho. Naamini tukiwapenda hawa, Mwenyezi Mungu ameandika sadaka yetu. Kwa mimi nimekuja kwa sababu ya watoto hawa wameteseka sana. Leo nawakabidhi mbao zile mkaziezeke pale ambapo mtahitaji vitu vingine, kwa sababu mimi ni mwana Mbeya, nitakuja muda wote, wala msichoke kuniita.
Baada ya hapo ikawa ni burudani kwa wanafunzi pamoja na walimu kwa kuweza kuserebuka na mdau wa elimu Ndele Mwaselela.
Mwenyezi Mungu awabariki. Naamini siku zikifika popote mnapokuwa mmekwama kwa kitu, tumieni.